Mechi nilivyoiona, mechi imechezeshwa vizuri, imeenda vizuri na hali ilikuwa sawa, isipokuwa uwanja wenyewe ulikuwa sio rafiki.
Tatizo la Yanga kupoteza ni uwanja.
Hapana, sio tatizo, sio uwanja. Mbeya City walikuwa wamekamia na wao walikuwa wamejipanga, na Mbeya City na yenyewe ni timu ambayo inataka kujipambanua, inataka kuonyesha uwezo wao. Yanga wamefanya chochote kinachowezekana, ila wameshindwa kupata goli mbele ya hawakuwa na bahati kiujumla.
Unaongea kinyonge sana brother, sio kawaida yako.
Hapana, mimi sio kinyonge. Kawaida naongea ukweli.
Ni mchezo.
Huo ni mchezo, ndivyo ilivyo. Unajua kila mtu anatafuta ushindi.
Na football sio netball bwana.
Unasema brother?
Na football sio netball.
Football sio netball.
Football sio netball kwa sababu netball ndo unacheza kwa mikono, football inachezwa kwa mguu.
Hebu niambie, changamoto sasa ilikuwa wapi? Sababu
Changamoto combination ya Yanga bado haijakaa vizuri. Alafu reason nyingine ni kwamba Yanga bado kocha wetu mgeni. Umeelewa eh? Alafu na Mbeya City pia walikamia sana mchezo.
kocha si mgeni kwa sababu alikuwa na timu kuanzia pre-season.
Haiumizi.
Okay, alikuwa na timu kuanzia pre-season, lakini sisi tunavyoelewa kocha mpaka aje awe ameizoea timu inatakiwa iende karibu mechi kama atuseme mechi kama 5 au 6 ndo atapata timu.
Unaungana na mashabiki ambao wanasema pengine atafutwe mbadala mwingine wa kocha
Hapana, hapana. Shehe, mimi nataka tu niwaambie kitu kimoja.
Oya pila.
Yanga kwanza ina rais ambaye anajua mpira.
Hamna kitu cha namna hiyo.
Engineer Hersi.
Engineer Hersi anajua mpira, yani naweza nikasema hakuna kiongozi yoyote ndani ya klabu ya Tanzania, klabu za Tanzania ambaye anajua mpira kama Engineer Hersi. Yule ni kocha, tunampa muda, sisi sio kukurupuka kama hawa watani zetu.
Mjomba, hao wanaungaunga, wanaunyaunyaunga.
Watu gani hao? Simba.
Simba.
Mwana Simba huyo hapa mjomba.
Sisi wa kukurupuka kama wana Simba.
Wale wa hebu achia bwana.
Yule ni bonge la kocha.
Wewe unaongea naye muda mrefu wakati hamna issue hapa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sikiliza, ngoja kwanza.
Uongee naye.
She yule sikiliza bana.
Yule Diarra inabidi tuwe tunamsearch kabla ya mechi.
Kidogo kwanza maliza.
Ngoja sikiliza bana.
Diarra kabla ya mechi inabidi tuwe tunamsearch.
Sisi she draw juzi mmeona Madrid kafanywa nini na nani?
Anaongea tu.
Kapigwa bao 5 na Atletico Madrid. Kwa hiyo ni mpira. Yaani hatulaumu chochote. Yanga tumecheza mpira. Tumecheza mpira mzuri na kocha wetu ni kocha mzuri. Hakuna problem.
Bana, wanasema Baka alistahili kadi nyekundu.
Baka pale sioni kama kuna kadi nyekundu yoyote pale. Sawa, pale sioni kama kuna kitu chochote. Ni kawaida tu challenge za mpira pale, ni challenge tu, sijaona kama kuna kitu cha ajabu sana amefanya pale.
Yanga mmenyimwa penalti.
Hiyo ni sahihi kabisa, isipokuwa pale siwezi kumlaumu nani refa, labda yule nani linesman. Linesman alikuwa mbali ndo hajaona vizuri. Ila lakini ile ilikuwa penalty.
Penalti kabisa.
Penalti hamna bwana.
Ilikuwa ya wazi kabisa.
Mbona kama una ubaguzi?
Sema
Ngoja.
Unataka uongee na mwana Yanga tu peke yake.
Mpe mwana Simba bana, mpe Simba lialia.
Sasa mimi nasema hivi, mwaka huu Yanga ambaye tunaijua sisi Yanga Afrika ndo hawa hapa. Yanga ni timu ya kawaida, Yanga tunawajua ndo timu yao, ndo mpira wao unaocheza. Ila yule cha kwanza Diarra akiingia kwenye game tumsache kwanza kwenye mifuko. Haiwezekani Diarra wewe anamkana ana mikono saba hivi, mpira gani huo?
Kwa nini kila siku yeye?
Mara ya sita ya saba kila siku yeye.
Kumbuka sio Kamara.
Golikipa wa aina gani? Mpira ukianza, jamani, haya mambo yapo.
Diarra sio Kamara. Usifananishe vitu vya ajabu ajabu.
Tusachiane.
Haya mambo yapo, tuwe tunasachiana.
Tusachiane.
Tusachiane kama mambo yapo wazi aonekane.
Mpira uchezwe.
Haiwezekani mtu adake kama ana mikono saba, haiwezekani. Hiyo ni kitu viwili tofauti.
Sasa huo si ndio ubora wa mlinda lango?
Kuna ubora na kuna mengine inabidi tuwe tunaangalia nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia.
Tusachiane.
Diarra ni nini?
Tusachiane.
Yeah?
Anahirizi. Anahirizi.
Mohau.
Yule jamaa I say mimi nikimuona vizuri, nikimwangalia ana ujanja fulani hivi.
Kipa gani mfupi hapo anadaka.
Ujanja gani?
Haiwezekani kipa mfupi anadaka hivi mwanangu, hivi anadaka.
Muulize ni kwa nini Diarra anaitwa screen protector.
Haiwezekani.
Tumuulize.
Muulize ni kwa nini Diarra walimuita screen protector. Muulize ni kwa sababu gani?
Brother, unauliza.
Yule ni screen protector ni nini?
Protector. Protector sasa maana ya protector ni kioo ambacho ina maana kwamba cha kubandika kwenye simu. Sasa yeye anabandika kwenye simu
Anabandikwa kwenye goli.
Ni kwa sababu gani walimuita?
au yeye ana kitu cha kubandika labda.
Kwa sababu gani?
Mimi ndio maana nakwambia hivi, huyu ana kitu cha kubandika. Diarra sio halali.
Yanga unaionaje sasa?
Yanga ni timu moja ya kawaida sana kwa mwaka huu. Mwaka huu mimi naiona Yanga ambaye kama marefa watasimamia haki kama yanavyosimamiwa kwa sasa hivi, Yanga tunaiokotea nafasi ya 4 ya 5.
Ubaya ubwela. Wewe ubaya ubwela hapo kibao hapo, sogeni mbele ubaya ubwela.
Ya 4 ya 5.
Mimi ndo ninakwambia Yanga kama marefa akisimamia kama tunavyowaona sasa hivi mwenendo huu mwaka huu Yanga Afrika hawa.
Potea mbali. Potea mbali.
Hawa tutawakuta mbali.
Mmechanganya. Mmechanganyikiwa.
Ila na niongeza huyu jamaa huyu Kolo, huyu Kolo na huyu Kolo. Hao wote ni makolo. Naweza nikasema ila kubwa zaidi naweza kuongea ni kwamba hawa mabwana hawa lazima wafurahi sana kwa sababu wenyewe walishindwa kupata hata sare.
Sisi sio ni makolo. Kwanza sisi ni timu kubwa.
Kwa hiyo Mbeya City amefanya jambo la kishujaa. Hawa jamaa wameshindwa hawa kwa Yanga.
Kwa Mbeya City, kwa Yanga sisi.
Kwa hiyo alichokifanya Mbeya City kwa Yanga lazima wafurahi hawa jamaa. Jambo la kishujaa Mbeya City kafanya.
Yanga si anasajili kumfunga Simba.
Wewe umecheza mechi ngapi?
Sasa mbona mnabishana?
Yanga anasajili kumfunga Simba.
Bishana naye muongee na maiki.
Sio kukufunga tu. Hapana.
Tumechukua makombe mangapi kwako?
Tumechukulia kwako blaza, umesahau.
Kombe unasikia?
Mangapi tumechukua kwako?
Tumechukulia kwako
Kombe
Mangapi tumechukua kwako?
mechi ya mwisho.
unavyochukua kombe inategemeana unachukua kwa aina gani.
Mangapi? Mangapi?
Na marefa paka wamepigwa biti mwaka huu, wamepigwa biti.
Wewe ulikuwa unapewa bahati tena,
Umeelewa? Mwaka huu marefa wakisimamia vizuri.
Hamna bahasha, mwaka huu hamna bahasha.
Mwaka huu bahasha hamna.
Bahasha haitembei mwaka huu.
Unaelewa? Mwaka huu mwaka sasa tutapata bingwa rasmi, bingwa halali mwaka huu.
Bahasha haitembei. Halali. Biashara imeisha hiyo.
Nasibi Nabi yuko Bongo.
Nabi kashatua Msimbazi, sio kwamba wa Yanga.
Tumempiga 4 South Africa kule, tulimrudia tumuone bado anakumbuka.
Sawa.
Anaenda Yanga au mnamng'ang'ania?
Tukampiga 4 kule. Chief.
Yule kocha ni mzuri, kocha mkubwa mzuri. Simba tukiwa tunamuhitaji nao kweli tunamchukua. Ni kocha mmoja bora mzuri kabisa, anafaa timu zote
Jibu swali, kwa nini?
Swali basi, mbona
anafaa. Kwa sababu ukiangalia
Za Bongo anazijua vizuri zote.
Kwa nini makocha wanakataa timu yenu ni kwa nini?
Makocha gani kama hiyo?
Kwa nini wanaikataa?
wanakataa timu. Kocha gani kakataa timu yetu?
hamna hela babu, mnaungaunga.
Kocha yupi wewe?
Hamna.
Ah, we acha kuongea upumbavu wewe.
Kocha gani aliyokataa? Nani hana hela?
Mshamba.
Acha kuongea ushamba.
Sema garagaja.
Hebu ongea naye mshamba.
Sikiliza. Wewe ni mshamba brother.
Sema nyie garagaja. Nyie garagaja. Kwa nini makocha wanawakimbia?
Nisikilize, wewe ni mshamba. Wewe ni mshamba.
Kwa nini wanawakimbia?
Brother, mimi kitu kimoja ninachokisema, au sio? Kuhusu Simba yetu sisi, kocha anayefaa yoyote yule anayeiona anaweza kuiongoza Simba, sawa, ikafika malengo ambayo tumejiwekea klabu ya Simba kucheza fainali, sawa, na kuchukua ubingwa.
Na swala la kumfunga Yanga mmeshashindwa, hilo hamlitaki.
Kuhusu swala la kufunga Yanga, hilo ni swala lingine.
Nyie mlitoa ahadi, mlitoa ahadi ila
Hilo ni swala lingine. Hilo ni swala lingine. Sawa?
hamtaki kufunga Yanga tena.
Hilo ni swala lingine brother. Sawa? Sisi tuna uwezo wa kushindana na klabu yoyote
Kama
Kasolo Yanga,
Afrika.
ipi? Kasoro Yanga.
kasolo Yanga hiyo.
Yanga anasajili kwa kupitia sisi.
Ila kasoro Yanga.
Kasajili Mohamed Hussein, kafanya nini? Kafanya nini?
Mpaka sasa hivi Mohamed Hussein amecheza mechi ngapi?
Ana kacheza game moja,
Game
Si hadi kina
sawa.
moja.
Chama tuliwaweka benchi.
Game hii kwanza alitakiwa acheze. Game hii alitakiwa acheze. Kwa nini hajacheza?
Kaka, wanasema kwamba kocha wao hawamtaki.
Kina Mkude wamekaa benchi, kina Bareki wamekaa nje.
Kocha hamtaki kwa sababu anashindwa kuwapa kile kitu alichokuwa kinachotakiwa, au sio?
Kweli.
Kocha anashindwa kwenda na falsafa ya Yanga Afrika. Sasa kama kocha anashindwa kutufunga sisi sawa, si ndio kawaida yao?
Hamna, huo ni utaratibu wa kawaida uliozoeleka.
Kawaida yao. Kawaida yao. Hiyo huo ni utaratibu wa Yanga.
Zoeleka kwamba hiyo albadili.
Kutufunga sisi ni utaratibu wao. Sawa.
Hiyo
Kwa sababu kama sikiliza, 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 huo ni utaratibu wao.
Hivi tuna support
Nakwambia, inakubali, nakubali.
hawa. Hamna kitu wewe, hamna
sasa mbona una
Nisikilize mjomba,
kitu.
hasira?
nisikilize.
Ongea, ongea.
Nisikilize mjomba.
Mimi siongei na mic, mimi
Sikiliza.
Ongea uje hapa.
Ongea, usiwasapoti
Kama ni utaratibu wao kutufunga sisi, sawa, na kuishia makundi ni kawaida yao, sawa.
Kundi lako ni kawaida yao.
Kawaida yao. Sasa tuone huku kama watafika hata fainali.
Unajua mmekataliwa na makocha watatu hawataki kufundisha Simba.
Kama watafika fainali, tuone kama watafika fainali.
Sasa hivi unajua Simba imekataliwa makocha matatu kuja kufundisha.
Kocha gani?
Hakuna kocha aliyekataa kufundisha Simba.
Taje kwanza kocha
Amewafika chini.
Simba ni brandi kubwa.
Mwenyewe amesema sirudi.
Simba brandi kubwa. Simba brandi kubwa.
Moroko mwenyewe amesema sirudi.
Sikiliza, Simba ni brandi kubwa brother.
Gamondi kakataa, Moroko kakataa.
Acheni mambo yenu nyie.
Fadulu amewakimbia.
Kocha gani aliyokataa?
Simba ni klabu
Uongo.
Kocha
kubwa.
Fadulu
yoyote.
Sawa.
Nani aliyokataa?
amewakimbia. Fadulu
Fadu haja,
Kocha gani aliyokataa?
kawakimbia.
sikiliza brother.
Hamna kocha
Kuhusu
Mmembembeleza mara ngapi?
aliyokataa, hamna kocha aliyokataa wewe.
Fadu, sawa.
Mmembembeleza mara ngapi?
Fadu
Kocha yoyote aliyokataa
Kawakimbia.
sisi mpaka sasa hivi
wewe.
Moroko kakataa kabisa.
tunamlaumu Fadu. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Katuuza. Wewe unasajili wachezaji kwa ajili wewe, alafu ukimbie.
Wewe mwenyewe yako wewe.
Umetuuza.
Kwa nini sasa hivyo?
Au sio?
Mwambie kabisa yani.
Au sio?
Lazima uuzwe.
Fadu katuuza sisi.
Lazima uuzwe.
Kwa sababu wachezaji wote 12 umefanya usajili wewe.
Mwenyewe.
Alafu wewe uiache. Ni sawa sawa na Arteta. Kapewa sajili Wachezaji wakufiti Arsenal, au sio?
Sasa Fadlu mshahara nyewe mumlipi, kaona hela hadi mkaombe kwa
Mshahara alipwe na nani?
Kwa nini haiache Arsenal?
Mo.
Kavunja mkataba mwenyewe. Kavunja mkataba mwenyewe.
Wanasema hivi viongozi wa Simba, huu ndo ulikuwa muda wao wa kulamba maokoto. Sasa Fadlu kalamba maokoto yote ya usajili.
Hilo kuhusu hilo siwezi kusema kwa sababu hiyo ni uongozi. Hayo ni mambo ya kiongozi. Sisi ni mashabiki wa klabu ya Simba, wale ni viongozi wa Simba.
Shida vitisho.
Hakuna vitisho. Sisi tunahitaji mpira mzuri, tunahitaji mpira matokeo, au sio?
Kilichomkimbiza Morocco ni nini? Ya kuuliza
Hapo
Sio ndugu zetu,
kilichomkimbiza Morocco ndio.
umesikia?
ndugu zetu wanapata matokeo ila mpira hawana.
Umesikia? Ngoja ngoja ngoja. Sikiliza, acha kelele Kolo. Napenda kusema tu kwa kifupi. Sisi hao ndo chanzo cha matatizo yote kwenye familia yenu.
Mimi naweza kusema
Sikiliza, hakuna.
Huyu
Fadlu kawakimbia Morocco, Morocco kakataa kabisa mazima.
Sisi hao ndo chanzo cha matatizo yote.
Sawa?
Wasema, unasema?
Fadlu kawakimbia, wakambembeleza, kakataa, kata, akaondoka.
Haitwi Fadulu yule.
Morocco, Hemedi Morocco jana katangaza kwamba hataki kabisa hata kuisikia neno Simba hataki.
Nakwambia breaking news. Kocha wa Yanga hana kazi saizi.
Sijapata hizo habari, sijazipata.